Imesimliwa anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lamma qaraa hadhihi alaya, aliposhushiwa aya hizi na akazisoma kwa watu, ala ahli alkitabi, kuwasomea watu wa kitabu, qalu, walisema watu wa kitabu, aslamna, tumesilimu. Wanafahamu eti kwamba huyu ni mtume na wanamfahamu aliyemtuma, wanajua siri ya aya zilizomo kwenye vitabu, kuanzia hivyo vyao mpaka hiki walicholetewa kipya. Sema hapa tukijidai kubisha live hapa tunatafuta hasira za Allah, lakini ngoja tumtoe huyu kimasomaso. Wakasema aslamna, tumesilimu. Si aya inasema fa in aslamu faqad ihtadaw, wakisilimu washaongoka. Basi wao wakasema aslamna, watu wa kitabu waliokuwepo mbele ya mtume, sio wakubwa wao, maana hao wana nidhamu ya oga, wanaendeshana kijeshi. Mtu ataiona haki, ataifahamu haki, lakini akisema la, nitakwenda kusema nini kanisani kule, watanichukulia hatua gani wakubwa? Anawaogopa wakubwa, hafanyi maamuzi sahihi, pamoja na kuwa kafahamu. Na hawa waliokuwa wakija kwa mtume kuongea naye wanakinai kwa hoja, lakini sasa huko wakirudi wataenda kusemaje kwa wakubwa wao? Watachukuliwa hatua gani? Wanaogopa kuchukuliwa hatua. Si mnajua tena mambo ya community yalivyo. Wewe hata kama uko kwenye kundi la majambazi, bosi kubwa la majambazi, we unaliogopa. Sasa lile jamaa linaua, si mchezo. Kwa hiyo kama dini imekuelekeza jambo bosi wako hataki, inabidi umtii bosi upate salama yako ya duniani. Ndiyo, eh? Unatengeneza mazingira ya kwamba uweko katika safe side. Kwa hiyo pale mbele ya mtume waliokuwepo, qalu aslamna, walisema tumesilimu, si kwa Mungu, tumejisalimisha sisi kwa Mungu. Faqala alayhi salamu lilyahudi. Sasa mtume kafundishwa lazima ajiridhishe, lazima afanye uhakiki. Akawaambia Mayahudi separately, akawaambia Mayahudi, atashhaduna anna Isa kalimatullahi wa abdihi wa rasulihi, nyinyi Mayahudi mnashuhudia kwamba Isa ni neno la Allah na Isa ni mjumbe au ni mtume au mtumwa wa Allah na mjumbe wake. Faqalu maadha Allahi, Mayahudi wakasema tunajilinda kwa Allah na hilo. Maana msimamo wao kwenye mahekalu yao ni kwamba Isa si mtume, mama yake alikuwa ni muhuni, kapata mimba ujari, akazaa mtoto wa haramu nje ya ndoa, na Allah kwa utukufu wake hawezi kumchagua mwana haramu kuwa mtume, heshima hii hapewi. Mayahudi wanamtukana Nabii Isa kwamba ni mtoto wa zinaa, hawautambui utume wake. Sasa wakikiri hapa kwamba tunayakubali hayo unayosema kuhusu Isa, huku kwa wakubwa wao wakenda watasemaje? Na wanajua msimamo wa wakubwa wao. Kwa hiyo walipoambiwa mnakiri kwamba Isa ni neno la Allah na ni mtumwa wake na mjumbe wake, qalu, wakasema maadha Allah, tunajikinga kwa Allah na hilo. Sasa mnajikinga kwa Allah na hili. Faqala linasara, yani Wakristo Wayahudi ndio shakataa Uislamu, japo wamekiri mdomoni, lakini walipohakikiwa Uislamu wao wakaonekana sio Waislamu. Manake lazima ukubali hivi ndio uwe Muislamu. Mtume akawaambia Wakristo, atashhaduna anna Isa abdullahi wa rasulihi, je, na nyinyi Wakristo mnashuhudia kwamba Isa ni mtumwa wa Allah na ni mjumbe wake? Faqalu maadha Allah, na wao wakasema tunajikinga kwa Allah na hilo. Wanajikinga kwa Allah kukubali kwamba Isa ni mtume wa Mungu na ni mja wake. Maadha Allahi an yakuna Isa abdan, Tunajikinga kwa Allah na kukubali kwamba Isa ni mtumwa wa Allah. Wadhalika qauluhu azza wa jalla, na huku kukataa kwao walikokataa hapa baada ya uhakiki huu wa mtume, hii ndo ishara ya maneno ya Allah aliyosema kwenye hii aya, wa intawallau, kama watakataa. Kwa hiyo walitestiwa wakagundulikana kumbe hawana msimamo wa kusilimu, wamekataa. Hizo sifa wanazomsifia Isa Mayahudi ni sifa batil, na sifa wanazomsifia Wakristo Isa ni sifa batil. Kwa hiyo hawajakubali ukweli, wakabaki na misimamo yao, hawakukubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina yakfuruna biayati llahi, tunaendelea na aya inayofuata. Innal ladhina yakfuruna biayati llahi, hakika ya watu ambao zimewafikia aya za Allah wakazikataa, wowote wa wao, kama ni Wayahudi, Manasara, mapagani, hata Waislamu wenyewe. Wako Waislamu wanasema amanna billahi wa bil yaumil akhir wama hum bimuminin. Aya zipo, wanazielewa, wanaziendea kinyume. Wanaamrishwa jambo wanalikataa, au wanakatazwa jambo wanalifanya. Yote hiyo ni kufru. Unaagizwa jambo halafu huridhiki na hilo agizo, unaliachilia mbali, unafanya utakavyo. Unakatazwa jambo unasema haiwezekani ili kuacha, unaendelea nalo. Umekufuru aya, umeikufuru. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yakfuruna biayati llahi, wanakwenda kinyume na maagizo ya Allah, wanazikufuru aya za Allah. Hata ukisema Allah mwenyewe unamkubali, lakini ukiyakataa maagizo yake umekufuru hayo maagizo yake. Mwenyewe unamkubali na mtume unamkubali. Kama sisi Waislamu tunamkubali sana mtume, tunampenda na kumsifu sana, lakini tunaishia kumsifu, tunakataa kumfuata. Hapa akasema wamanitabaani, na wanaonifuata mimi. Na ile aya iliyoinukuu nyingine iko huku mbele tutaikuta, inasema fattabiuni, nifuateni mimi. Wewe hutaki kumfuata mtume, unabaki kumsifu, unaona inatosha. Siku ukikutana naye, nilikusifia sana, nilikufagilia sana mshikaji wangu, inatosha hiyo? Haitoshi. Nyooka, nenda mwendo aliyokwenda, fata maagizo aliyotoa. Sasa watu wote watakaoishi duniani kwa kukinzana au kupingana au kukufuru aya za Allah, Allah anasema innal ladhina yakfuruna biayati llahi, hakika ya wale ambao wanazikufuru aya za Allah, bimaana yukadhibuna bima anzala Allah, wanakadhibisha. Kukadhibisha ni kinyume cha tasdiq. Yusaddiquna, wana practice. Yukadhibuna, wana ignore, wanakataa ku practice. Watu wote ambao wanakwenda kinyume na maagizo ya Allah aliyoyateremsha. Wayaktuluna nabiyina bighairi haqqin, na watu ambao wanawaua manabii pasi na haki ya kustahiki kuuawa. Yani yaktuluna anbiya Allahi, wanawaua manabii wa Allah bighairi sababin wala jarima, pasi na sababu inayostahiki wauawe, na wanawaua pasi na kosa ambalo kwa kosa hili lazima auawe. Wako manabii wameuawa, na watu waliowaua ni kwa sababu ya maslahi yao ya dunia tu, sio kwamba walikosewa jambo. Anachokihubiri mtu hakipendezi kwa watu wengine, inatosha kuwa hilo ni kosa, tumtupe, tumuondoe, anasumbua, anazingua, basi wanakuchukulia hatua. Umefahamu eh? Innal ladhina, hakika ya watu ambao yakfuruna biayati llahi, wanazikufuru aya za Allah. Aya zipo na walipaswa waziheshimu na kuzifanyia kazi. Yukadhibuna bima anzala Allah, wanayakadhibisha aliyoyateremsha Allah. Wayaktuluna nabiyina bighairi haqqin, na wanawaua manabii pasi na haki ya kuuawa, yani wanauawa wakati hawakustahiki kuuawa.
Yaktuluna anbiya Allahi, wanawaua manabii wa Allah, bighairi sababin wala jarimatin, pasi na sababu wala kosa ambalo kwa kosa hili anastahiki auawe, halipo, wamewaua tu. Illa likaunihim da'auhum ila Allah, wamewaua kwa sababu wamewalingania kwa Allah. Jamani, hii ni dhambi, acheni. Tulichoagizwa ni hiki, mnakiacha. Hichi kina maslahi kwa umma mpana, tekelezeni. Haya yanakuwa ni shida kwa watu wengine, kuwaamrisha mema na kuwakataza mabaya ndo kosa peke yake. Kwa hiyo wamewaua manabii, kosa lao lililopelekea wauawe ni kuwalingania watu kwenye dini ya Allah, kwenye yale anayoyataka Allah. Wahumul yahudu, waliofanya makosa haya ya kuua manabii ni Mayahudi. Mayahudi wameua manabii wengi sana. Qatalu Zakaria wabnahu Yahya wa qatalu anbiya Allahi, wamemuua Zakaria, wamemuua na mwanawe Zakaria anaitwa Yahya, na wakawaua na wengine. Qala Ibn Kathiri, mwana wa chuoni Ibn Kathiri anasema qatalat banu Israila 300 nabiyin, Banu Israili wamewaua mitume 300 wa Allah, mursalina na anbiya 300 wamewaua. Min awali nahari, mwanzo wa siku wamewaua mitume 300 mwanzo wa siku. Wa aqamu suqa baklihim min akhirihi, mwisho wa siku wakasimamisha soko la mboga mboga zao. Bimaana maisha ya dini kwao waliyaona mzigo. Kwa hiyo tangu mwanzo kusema awalu nahari sio mwanzo wa siku kwamba ni siku moja tu walifanya tukio hilo. Tangu heshima hii ya unabii ilipopelekwa kwenye taifa la Israeli, na kwa sababu ya mapenzi yao ya dunia hawakupenda maisha ya dini, na wakawaona wale wanaoamrisha maisha ya dini ni matatizo, ni mizigo. Tangu huko mwanzo walifanya makosa ya mauaji, kuwaua mitume. Huku mwisho tena wakaimarisha dunia yao. Kusema soko la mboga mboga ni kwamba hawa watu wanapenda matanuzi na maisha ya anasa, wamependa wakunjuliwe dunia yao, waishi kama wanavyotaka. Kwa hivyo dini ilivyoingia kwao, walikuwa mitume wa Mungu ni maadui zao, wamewafyeka wengi sana. Walipopata nguvu wanaimarisha dunia yao, na mpaka leo wako hivyo, dunia nzima wameimiliki kwenye masuala ya uchumi, jeshi, ujasusi, sijui nini, wako hivyo. Dunia ni kitu kinachopendeza zaidi kwao kuliko hiyo akhera. Akhera hawana habari nayo. Kwa hiyo wamefanya hivi wana wa Israeli. Kwa hiyo Allah anawasimulia waliofanya kosa la kuzikufuru aya za Allah, wakawaua mitume pasi na haki ya kustahiki kuuawa. Wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nasi. Kosa jingine, hawaishii kuua mitume tu, wanawaua na watu hawa wanaoamrisha mema na kukataza mabaya katika wanadamu wa kawaida, wanawachuoni, watu ambao wanapenda maisha ya dini yasimame kwenye jamii za watu. Hawa wanakuwa ni maadui zao, wanawafyeka sana kila siku, wanaua sana. Mara unapewa ugaidi, unaishia kusikojulikana. Ugaidi wako ni kupenda maisha ya dini na ukawa una ushawishi kuwahamasisha wengine wafanye hivyo, kama Mtume hivi alivyosema kwamba mimi na wanaonifuata huu msimamo wetu tunamwabudu Mungu peke yake. Sasa wewe ukijitia kimbele mbele kutaka maisha ya dini yatawale kwenye jamii ya watu, hiyo jamii na wenyewe unawaharibia. Lazima watakuonyesha, watakufanyishia, watakuzima ili wanusuru interest zao. Sasa Allah hapa ndo anasema hivyo, innal ladhina yakfuruna biayati llahi, hakika ya watu wanaozikufuru aya za Allah, wayaktuluna nabiyina bighairi haqqin, seuze mie na nani na nani, manabii wamewaua wakati hawakustahiki kuuawa. Wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nas, Na wanaowaua watu ambao kosa lao ni kuamrisha uadilifu kwenye jamii za watu. Yaktuluna duata, wanawaua walinganiaji. Yaktuluna duata, wanawaua walinganiaji ila Allahi, wanaowashawishi wengine wafate dini ya Allah, mwenendo wa Uislamu. Alladhina yaamuruna bilkhairi, walinganiaji hawa ni wale ambao wanaamrisha kheri, waladli, na uadilifu. Wanaowaua hawa, fabashirhum biadhabin alim, wabashirie watapata adhabu inayouma. Kama wanavyofanya shere na kejeli, Allah akatumia lugha ya kejeli vile vile. Fabashirhum, neno bishara mara nyingi hutumika kwenye kheri. Kama mtu anabashiriwa atapata mali, bwana hongera, utaingiziwa milioni 300 hapo kwenye akaunti yako, hiyo ndo bishara. Au bwana hongera, umepata mtoto, hiyo ndo bishara, jambo la kufurahisha, ndo neno hili bishara hutumika. Likitumika kwenye shari, maana yake hiyo ni istizai. Kama sisi tulipopita kwenye sehemu kule, unaulizwa huyu mshampa chai? Sasa utaona chai kweli naitaka, maana sijanywa. Basi mpe chai kidogo, unachezea rungu kama pweza, ndo chai hiyo ya kituoni. Unaona ni lugha za kejeli. Sasa ukitoka hapo mwili wote unauma, ushavimba kila pahala, jicho limekaribia kutoka, ulinyweshwa chai. Wanaijua hii mifano na wao wanatumia. Unaona eh?